I hope uko fresh, karibu sana kwenye Washa Data hapa Lokoma TV. Mimi naitwa The Perfect K Msela makini, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Yeah man, kama bado hujasubscribe basi fanya subscribe hapo kupitia Lokoma TV pale Instagram tunatumia kama Lokoma TV underscore. Yeah man, sasa miongoni mwa story ambazo nimekusogezea hii leo ni story ambayo kuna picha ambayo inasambaa sana kwenye mitandao kimuonyesha mtu amechora tattoo ikiwa na jina la Kajala hapa kwa juu ya mgongo na pembeni kwenye bega hapa kuna tattoo ambayo imeandikwa Paula. Sasa hiyo picha imesambaa sana. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa ni gumzo ni pale Gigy Money alivyoingia Insta live na kusema kwamba unachora tattoo afu mtu unakuta hakujui, inakuwa pia inaumiza, na mnajua maumivu ya tattoo. Gigy Money alifunga vitu kibao, lakini kupitia Washa Data tukasema so case, lazima tufanye namna ili tuweze kujua Kajala yeye hiyo issue ameiona na ameizungumziaje yeye mwenyewe kwa upande wake, na hiyo picha ambayo ilikuwa ikisambaa ameiona yeye kama Kajala. Kajala anafunga kila kitu kupitia Washa Data na anasema kwamba amemwahidi huyo mtu aliyemchora kwa sababu ni mtu ambaye kidogo walikuwa na mawasiliano naye before na alimtumia kama surprise, na alivyoiona akashtuka akasema da, oh noma sana, kwamba ni kitu ambacho alishtuka na anajua kabisa maumivu ya tattoo, afu unakuja kuchora mtu tattoo pengine ni mtu ambaye sio ndugu yako. Japokuwa hiyo kitu hipo kwa mastaa pia, tushaona kuna baadhi ya watu mtu unakuta kama labda Harmonize ashawahi kumchora Diamond, hata Kajala na Harmonize walivyokuwa katika mahusiano pia walicholana tattoo. Ni design fulani pia ni love tu, ni show love kwamba mtu unamkubali design kubwa sana mpaka inafikia hatua unamchola na tattoo. Huyo hapa Kajala anafunguka kila kitu na issue nzima ya kusema kwamba ana bwana mpya na huyo bwana ni Msenegali. Anafunga kila kitu Kajala kupitia Washa Data. Huyo hapa Kajala ama Mama Paula anafunga kila kitu.
Ya, niliona mwenyewe ndo alinitumia kwa sababu ni mdada ambaye ananipenda, yani ananipenda mimi na Paula kutoka moyoni. Kuna siku tu alinicheki akaniambia kuna kitu nataka nikuonyeshe, nikawa nimeipotezea, ikapita kama siku mbili tatu, ikabidi yani kwa sababu hatukuonana ikabidi anitumie. Mimi mwenyewe kwanza nilishtuka kwa sababu ni kitu kikubwa yani kufanya umefanya hivyo. Mimi mwenyewe nilimuuliza kwa nini umefanya hivyo, akaniambia no, nimeonyesha tu ya jinsi gani nawapenda na kuwajali. Tunampenda pia, amefanya kitu kikubwa sana, yani hatujui cha kumlipa kwa sababu hiyo kitu iko mwilini mwake, yani akiamua kufuta ni maanake kama amejiumiza, amejiweka kidonda, tutamfanyia kitu kikubwa na yeye. Mungu akitupa uzima lazima.
So I hope hapo utakuwa umemsikia Kajala akiwa anaongelea hiyo issue ya kuchora tattoo. Huyo mtu ambaye amemchora tattoo ya hapa kwa juu kwenye mgongo ameandika Kajala, afu kwa chini hapa ameandika Paula. Amezungumzia kwamba atampa zawadi kubwa sana ambayo hajahitaja ni zawadi gani, lakini pia amefunga kuhusiana na hiyo penzi lake jipya yake yeye na Msenegali. Mimi naitwa The Perfect, hii ni Washa Data kupitia Lokoma TV. Kama bado hujasubscribe, mfanye usubscribe hapo kupitia Lokoma TV pale Instagram tunatumia kama Lokoma TV underscore. Ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Tukutane next time. Bye bye.